Online TV.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online, kwenye mic ni mtangazaji wako DJ Prince, ukitaka niite Ali ni mtumikilingi. Na leo kwenye exclusive interview niko na braza mkubwa anayefanya kazi kwenye shughuli mbalimbali kwenye masuala ya kimziki, anajishughulisha na vyombo vya kanisani ikiwemo gita. Na leo kwa makini umsikilize, na kama hujasubscribe channel yetu ya One Day Yes, fanya kusubscribe, kulike na comment. Leo kwenye makamera director Sake, na tunakwenda kuanza kama na hivi. Blaza, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kaa.
Mwingine anasemaje kaka?
Haya, kwa poa kabisa, tunamshukuru Mungu.
Yes, naona umepoa aisee.
Kama kawa ndo kawaida yangu.
Yes, labda blaza, leo kuna watu wanatamani mpaka sasa kujua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Dan Shemi.
Dan Shemi.
Yes.
Vipi Dan Shemi, upo kwenye ndoa vipi?
Amna, bado sana.
Bado sana.
Ndio.
Na unafikiria nini kuhusu masuala ya ndoa?
Lipo kichwani hilo swala, ila tu sio muda mrefu nitatimiza hilo swala.
Utatimiza.
Ndio.
Lakini una mchumba ambao umeshamwandaa yupo ready.
Ameandaliwa kabisa. Ndio.
Labda neno moja kwa mchumba wako sasa.
Nampenda sana.
Nampenda sana.
Kuliko kitu chochote kile.
Yes.
Ndio.
Labda leo tumekuta maeneo ya studio. Labda unatuandalia kitu gani hapa maeneo ya studio?
Nilikuwa naingiza gwita kwenye wimbo wa kundi fulani hivi.
Yeah. Hilo kundi linaitwa jina gani?
Jina ndo sijui, unajua mimi waga sijishughulishi na mambo ya kuzizaza, sijui jina, sijui.
Hujui jina.
Huwa nafuata kile ninachokilenga tu basi.
Yes. Na labda kazi yako ya upigaji wa gita ulianza mwaka gani au mwezi wa ngapi?
Ulikuwa ni mwaka wa 2017.
2017.
Ndio.
Na ilikuwaje mpaka ukajua sasa hapa ndo naanza au ndo na kipaji sasa cha kupiga gita, ilikuwaje?
Ilipofika ilikuwa ni baada ya miaka mitatu, 2020, kwenye performance moja ya mkutano fulani hivi ambao uliandaliwa kanisani kwetu. Nikawa nimeshika gitaa solo, alafu nikawa nimeandaa maandalizi mazuri sana ambayo kila mtu aliyasikia ile maandalizi alikubali.
Alikubali.
Kwa hiyo nikawa nimejikuta kwamba hapa sasa ndo nimeanza.
Sio, ulitisha sana kipindi hicho.
Sana tena sana kweli.
Na labda kuanzia nani 2020 mpaka sasa hivi ushafanya kazi na kundi ngapi?
Kundi ni nyingi sana, nyingi sana, siwezi kuhesabu yani.
Hauwezi kuhesabu.
Ndio.
Ila kundi ni nyingi kibao sana.
Sana.
Labda changamoto unazopitiaga ukiwa na au ukiwa kwenye ufanyaji wako wa kazi, changamoto zipi hizo?
Changamoto kubwa inatokea wakati, yani niseme kwamba siku hazilingani. Kwa utakuta labda ninaandaa muziki, aza naandaa wimbo, alafu kuna muda nakosa zile feeling. Kwa utakuta kuna siku nakosa feeling na kuna siku nyingine naipata hiyo feeling. Kwa hiyo ile kukosa feeling ni changamoto. Ndio.
Yes. Na labda watazamaji mpaka sasa wanajiuliza vipi brother labda hajawa na faida kwenye kazi yake, na leo majibu yao yote watapata kutoka kwako. Labda ni vitu gani ambavyo ushawahi kufaidika ama unafaidika mpaka sasa, ni vitu gani unaofaidika kwenye kazi yako ya upigaji wa vyombo vya kanisani?
Mimi nimefaidi mambo mengi sana tu. Mambo mengi sana ambayo ni ya ndani.
Ndani.
Nimeyaweka ndani ya nyumba yangu, ni mambo mengi tu.
Yes. Na labda kwenye hayo mambo mengi leo tungetamani kujua hata kitu kimoja kikubwa kwenye hayo yako mambo mengi yote, kitu kimoja tu na tutarizika.
Kitu kimoja kabisa mimi niseme kwamba siwezi nikalala njaa hata siku moja. Kupitia muziki tu, huwaga silali njaa.
Ndio kitu ambacho unafanya tu.
Ndio.
Yes. Na labda kwenye kazi yako upigaji wa gita, na tunasikia kwenye nyimbo za bongo anapiga gita, kwenye gospel anapiga gita, labda wewe unajibase kwenye upande gani kati ya gospel na bongo unapigia au unafanya kazi kwenye upande gani hapo?
Mimi popote pale mimi napiga ndugu yangu. Napiga kabisa.
Popote unapiga.
Napiga.
Msanii fulani akikuhitaji, bro njoo nipigie hapa nifanyie kazi, unafanya?
Bila shaka.
Bila shaka.
Ndio.
Wewe unapiga upande wote wote unapiga kabisa.
Ndio.
Yes, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online, na leo bado tuko pale pale na tunaendelea kupiga mastori na blaza au tuseme blaza mkubwa anayejishughulisha na kazi za vyombo vya kanisani ikiwemo gita. Na kaa hapo hapo ready, na kama huja subscribe fanya usubscribe, kulike na comment ili kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Leo nyuma kamera director Saka ni yule yule DJ Prince, bado tunaendelea. Sasa blaza, tungetamani kujua labda unasali kanisa gani?
Nipo EAGT.
EAGT.
Ndio.
Hilo kanisa linapatikana maeneo gani?
Katikati ya ON na PN.
N na P.
Ndio.
Yes, na kama tunavyojua au tunavyofahamu, nyuma na mziki ambao nyuma na kazi unayoifanya ya kupiga vyombo vya kanisani, unashughulisha na kazi gani nyingine kanisani?
Kazi nyingine kanisani, mimi ni mwalimu wa kwaya.
Mwalimu wa kwaya.
Ndio.
Unasimamia kwaya gani kwenye hilo kanisa ambao unashiriki?
Nimesimamia kwaya ya msingi ambayo inaitwa Hebron Kwaya.
Hebron Choir.
Ndio.
Wewe ndio unasimamia pale.
Mwalimu kabisa.
Au sio eti?
Ndio.
Yeah. Labda tungetamani kujua, ingawa mtu akitaka umfanye naye, yani ufanye naye kazi, huwa malipo yako huwa yanakuwa shilingi ngapi?
Malipo inatokana napomtazama mtu, ikiwa tumefahamiana zaidi sana, kuna muda napunguza. Ya, sio tu kwamba ndo naweka tu ni bei ile ile, hapana. Kwa ni maongezi niseme hivi.
Yeah, ni maongezi. Na mpaka sasa kuna watu huwa na ile shauku ya kutaka kufanya kazi na wewe, lakini wanahofia fununu wanazosikiaga, sijui bei ni 700,000, laki ngapi. La leo tunatamani uambie bei yenyewe ambayo unasimamiaga bei ndo afu mtaongea baadaye, hiyo ni shilingi ngapi sasa?
Ya, kikawaida kuna utofauti wa nyimbo, kuna nyimbo za program na kuna nyimbo za live. Isitoshe pia kuna yale maandalizi, utakuta unanihitaji nije nifanye nawe mazoezi kutokana na siku kama itakuwa ni siku moja au siku mbili. Kwa hiyo ikiwa tu kwamba unanihitaji studio tu nije niingize guitar kama ni wimbo wa program, andae 50,000. Yeah, ikiwa ni beat, ikiwa ni live, andaa 100,000. Nafikiri ndio hivyo.
Yeah, ndio hiyo hapo hivyo inatosha. Na labda mtu akitaka kukupata atakupata kwa njia gani?
Nipigie tu simu, namba yangu ni 0752563275.
Yes.
Ipo hadi WhatsApp.
Yaani hadi WhatsApp anakupata hivyo hivyo. Bwana ametoa namba, na kama una uhitaji wa brother huyo anayefanya kazi yake vizuri sana, mtafute kwa namba hizo hapo. Yaani amestaja mbele ya screen za One Day Yes TV, na bado tuendelea kupiga mastori na brother, na mpaka hapa bado nipo kwenye mic nazidi kurindima kama hivi. Sasa brother, labda tungetamani kujua nje na kazi yako ya upigaji wa vyombo vya kanisani unajishughulisha na kazi gani nyingine?
Sina kazi nyingine yoyote ile, bali nimewekeza tu tuseme hivi.
Umewekeza.
Ndio.
Umewekeza kama kitu gani haswa?
Ni siri yangu sasa hii.
Ni siri yako.
Ndio.
Labda tungetamani neno moja kwa mashabiki zako na mashabiki wa One Day Yes TV.
Labda tu niseme tu kwamba nawapenda na wazidi kunifuatilia kama kawaida, ndio.
Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online, yule Lady Prince, ukitaka niite Ale, na nazidi kunguruma kwenye mic. Leo kwenye kamera director Sake, na kama hujasubscribe fanya kusubscribe, kulike na comment, utakuwa umetisha zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. TV.